Mwisho wa mchango ni tarehe 15 mwezi wa 10. Shime wanawake ang'are mwanamke.
Wanawake hatupoi, hatuboi. Kwa jina naitwa Mariamu Alfani, ni mwenyekiti wa kongamano la siku ya wanawake katika wilaya ya Mafia tarehe 22 mwezi wa 10. Tushiriki wanawake wote kwenye kongamano hilo katika kumsapoti Mama Rais Samia Suluhu Hassan, kuwaonyesha wanawake wa Mafia tuko pamoja naye. Katika kongamano letu atakuwepo mgeni rasmi, waziri wa maendeleo ya jinsia, wazee, vijana na watoto katika wilaya yetu. Shime sana, vikundi mbalimbali vyote vishiriki na vile vilivyonufaika na mkopo wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana wanawake wenzangu, wanawake wote.
Wanawake wa Mafia, kwa majina naitwa Janet Naim Ramadhani, ni afisa maendeleo wa jamii. Nikishirikiana na wadau hapa wa maendeleo, tumeandaa tamasha kubwa la siku ya wanawake wa Mafia. Siku hiyo kutakuwa na burudani mbalimbali ikiwemo udatu kutoka wapi? Ikiwemo ngoma ya singenge kutoka wapi? Pia kutakuwa kuna maigizo mbalimbali wa wanafunzi wetu watatuigizia siku ya wanawake hiyo. Tunaomba mkaribie sana. Kutakuwa kuna chakula, kutakuwa kuna pilau, kutakuwa kuna mziki, kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Sare yetu ya mwaka huu ni hii hapa kama mnavyoiona. Wanawake hatupoi. Karibuni sana siku ya kongamano la wanawake wa Mafia.
Ang'ale mwanamke ang'ale. Kwa jina naitwa Fatuma Saidi Darweshi, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake la wilaya. Shime wanajukwaa wote wa kata zote za Mafia, tunaomba mchango ni shilingi 20,000 tu kwa kila mwanajukwaa, unatakiwa uchangie. Na kuombeni kama mwenyekiti wenu niko hapa, changieni shilingi 20,000 tu, lakini sio 20 peke yake, hata kama mtahitaji kuja watu 6 7, ni 20,000 20 tu kwa kila mtu. Mwisho wa mchango ni tarehe 15 mwezi wa 10. Shime wanawake ang'are mwanamke.
Wanawake hatupoi, hatuboi. Tumejipanga vizuri
kuhakikisha kila mwanamke wa Mafia anashiriki katika kongamano hii. Kutakuwa kuna fursa mbalimbali kama za ujasiriamali, elimu za afya za uzazi na masuala mbalimbali. Hataki kutoa nini, msikose katika kongamano hilo. Hatuboi,
hatupoi. Na kuelimishana katika mikopo ya wajasiriamali.
Mambo pambe.